Jana watu wengi wamenifuata inbox na wakaniuliza sana kuhusu yani dawa ya biashara ya kuvutia customer, ya kuita customer. Na wakati niliwaambia kuchoma, maybe venye watu wanachomanga, unasikia unaona mtu anachoma ubani kwa biashara yake, watu wengi walitaka kujua, na kwa sababu hiyo ubani tuko nayo hapa, nikasema isikuwe shida kuambia ama kuonyesha. Na ubani yenyewe ndio hii, umeona, ndio hii. Na nitachoma, nikienda jikoni nitachoma, kwa sababu hii tumewekewa jikoni ndio tuchome. After tumemaliza kazi jikoni, Waiguru alituambia tunachoma. Na guys, nakuambia hii kama kikulacho kimongoni mwako hapo hapo, hii inafanya kazi hapo hapo. Kama unafanya kazi na mtu anakufitini na unajua kabisa haumdhulumu au mwekelei kitu, hauna ubaya na yeye, hii ni dawa. Kama uko na mtu yani ana plan kukufanyia kitu mbaya, ama ile kijicho kwa mtu kukuangalia na macho mbaya, mtu kukufanyia tu ubaya, hujamfanyia chochote, hii sijui kama mshaisikia kujifukiza. Mnaonanga sana wanawake Waswahili, eh? Mnaonanga mawalalo, eh? Sana tuseme sisi Waislamu ndio tunajuanga maana hizi vitu. Juu nyinyi wengine mkiambiwa mshasema ho ni mashetani, ni mapepo, ni manini, na hata bado kwa makanisa zenyu bado mnakuanga na hii. Mnakuanga mnachoma yani. Ama mnaambiangwaje na mapasta wenye wanachomanga hii? Juu si mara ya kwanza kuona mkichoma, kwanza wakati wa mazishi. Hii. Guys, hii ni mti, mmea mkubwa sana mti hii, na sana sana inakuanga Oman hii, na zile buhur powerful ama zile ubani nzuri zinatokanga Uarabuni, unasikia? Na hizi ni miti Mwenyezi Mungu aliziumba ndio zitupatie faida sisi, tufaidike na hizi. Na hii itakufukuzia adui aje, hii itakusaidiaje, hii itavuta mtu mwenye sijui hata nitasema nini. Hii itafanya kazi aje, hii itakusaidiaje kwa biashara? Juu tulikuwa tunaongelea kwanza biashara. Hii ni venye iko na nini nyingi, na tuko nayo nyingi sana. Nitawaonyesha huko. Nimeanguka. Hizi tuko nazo kwa, ziko kila mahali na kwa Waarabu ziko. Guys, itakutengenezea biashara yako aje? Hii itavuta customer aje? Hii itasaidia kutoa majini mavitu mbaya mbaya aje kwa nyumba yako? Hii unaonanga saa zote Waswahili wakichoma ubani. Inaongeza mapenzi, inaongeza mahaba, inaongeza upendo, inaongeza, iko na Mungu ameitia baraka, iko na baraka zake. Niliwaambia ni venye spinach ukikula iko na vitamini A. Ni uchawi. Kila matunda iko na vitamin, iko na ladha yake, iko na kazi yake inafanya kwa mwili. Je, miti? Je, mimea? Kwani hazina faida zake? Mungu tu alizilete tu hivi hivi bure. Eh? Niliwaambia kuna siri katika kufanikiwa, na kufanikiwa tu ni kuweka Mungu mbele ya kila kitu. Jua kujiombea, ikiwezekana sana jua kujiombea, ndio ukuwe unajiombea we mwenyewe. Maombi yako ni powerful than ya mtu mwingine. Huwezi ukajua mimi nimekosea Mungu nini. Maybe mimi niko kwa toba, umekuja kuniambia nikuombe. Mungu mwenyewe asikii maombi yangu juu niko kwa toba yako nikikuombea. Na mzoe sana kuambia mama zenyu, Na watoto wenyu wakuwe wanawaombea. Na hii sasa ni ya kuchoma, ya kujifukiza. Sawa, hii ni ubani. Kuna dawa bado aina ya hii nzuri sana ya kuosha kidney na magonjwa mengine ya ulcers nyingi sana. Nikiipata nitakuja kuambia. Tulikuwa nayo kitambo na nilikuwa nikikunywa. Ilikuwa nga ya Waititu walikuwa nakunywa sana. Hii na ukiangalia ni kitu unajua. Hizi miti zinakuanga. Kuna place tulikuanga Thika zinakuanga. Sijui hiyo miti inaitwaje. Unadunga hivi inatoa hii kitu, inatoa gamu. But ziko aina nyingi. So siwezi nikakusema ni gani juu ziko different. Kama hii unasikia inatoka Oman. Hii. Na kila ziko nyingi na ziko na majina ya ile kitu nataka ikufanyie. So guys, hii chukua uchome, na bado hii unaweza weka kwa maji itayeyuka, ukaogea, ukamwaga, ukaoshea nayo nyumba. Na hii utachoma. Na obvious ukichoma kwa biashara yako watu wataanza siasa, si ndio? Sasa wewe ndio utajua venye utaitumia. Hii choma, jifukize. Unasikia mtu kujifukiza, eh? Nani hajaisikia kitu kujifukiza? Unajifukiza kwa nywele, kwa mwili yako. Kama kuna vitu mbaya zote zinatoka kwa nyumba yako. Zoea kufukiza. Huku ni Warabuni tunajifukizanga. Hao Waarabu wanga watu trust hata sisi, kwa sababu sisi ni binadamu na sisi ni wanawake, na wanawake tuna wivu sana. Ukikuja kwa nyumba yake akona vitu kama hizi, anakwambia ndio unichomee buhuru, anakwambia enda uweke hii moja, anakutuma kila kitu, alafu enda uweke mahali fulani. Mwarabu anaweka mulika mwizi juu ya kukuogopa. Je, nini shari zako si bado ataogopa? Lazima ujikinge, na kujikinga ni kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Bado sijafikia point ya hii kitu kuambia venye itakukinga. Kwa hivyo msiharakishe, wacheni video iishe. Hii every mwaka huku kwetu kuna kujanga, kunafanyangwa rukia nyumba zote na watu wenye wako ndani kwa nyumba, but sisi wafanyikazi hatufanyiangwi. But mimi ni nani? Hii ya hii mwaka nilishika huyo mzee pale mwenye alikuwa anafanya rukia, nikamwambia hebu nifanyie rukia. Alinifanyia hapa kwa jikoni. Nakumbuka alikuwa na mwiko. Kwanza aliniuliza ni wapi unasikia uchungu, nikamwambia nasikianga uchungu hapa. Alinifanyia rukia. Akaniuliza sasa unasikia? Nikamwambia sisikii. Na hiyo kitu ikaisha. Nishaambia marafiki wangu kadhaa. Nishaambia marafiki wangu kadhaa. Hii mgongo. Na akaniambia ilikuwa time ya baridi, akaniambia niache kuvaa baridi, nivae vitu za joto. Miguru akaenda hapo hapo. Allahu akbar, wacha niishe. Ya adhani imeisha. Kuna marafiki zangu kadhaa niliwaambia kuhusu hiyo rukia nilifanyiwa. Na huku kwetu kunafanyangwa rukia mara moja, na Waiguru mwenyewe ni muombaji sana. Yeye anajifanyianga rukia. By the way, hii mwaka ndio niliona kuna mtu alikuja kumfanyia rukia, ni kwa sababu pia alikuwa anataka kufanyiwa rukia powerful. Every mwaka mimi naonanga akifanya, anazungukanga hii nyumba yote, anazunguka, anazunguka mara 7, sijui ni mara ngapi, anazunguka juu tuna nampata ile kona, nampata hii kona, akiomba. Anatembea akiomba, akipiga madua zake, akiomba, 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 guys, akiomba. Uniambie wewe ni nani? Maskini fukara, hautaki kuomba. Matajiri milionea ndio hao, wameshajaribu pesa ifanye kazi, wameshajaribu kila kitu, wameona Mungu peke yake aliumba mbingu na ardhi, huyo ndio anaweza. Alafu unaniambia utatoboa, biashara yako itatoboa. Eh? Guys, kuna siri katika kufanikiwa, na siri ni Mwenyezi Mungu peke yake aliumba mbingu na ardhi. Unajua watu wanataka vitu za haraka haraka, uende kwa mganga, uende kwa mchawi, ufanyiwe haraka haraka. My friend, Ukienda kwa mchawi kwa sababu ya marriage yako, biashara yako, juu ya kitu yoyote, itakuanga historia kwako. Utakuwa unaambia watu ulikuwa na duka kubwa sana, wanakuambia uko na wazimu. Wakikuangalia hivi na hiyo duka kubwa unasema azingiliani. Uliza watu wengi walikuwa matajiri, walikuwa na maduka, walikuwa na marriage zao zilikuwa zinaenda vizuri, walikuwa na vitu nyingi sana guys. Akikuambia ni nini alikuwa anafanya, ndio utajua ni kwa nini hiyo mali iliisha. Unasikia? Watu wakubwa walikuwa na mali kubwa sana, leo hii hata hawana lolote, na zile mali zinaenda kwa sababu shetani lazima achukue kitu yake. Ni heri trust Mungu na vitu kama hizi mimea Mungu aliumba. Mungu achelewi, hakuji haraka. Anaweza akakosa kupatia kwa dunia, akupatie kesho ahera. Mwenyezi Mungu atakufanyia vitu zote zitakuwa sawa. Achelewi na harakishwi. Lakini binadamu mnataka vitu za haraka haraka. Uende kwa Karumanzira leo akufanyie 1 2 3, ukienda nyumbani upate mapesa. Ukienda subra uvuta heri. Tumia vitu kama hizi. Hii ni mmea, ni mti, na ukidunga hivi inatoa ile nini yake. Hiyo nini yake ikitolewa juu, hiyo mti ni mti mtakatifu ama mti ambao una, niliwaambia hizi bukuru ni mimea, na zile mimea powerful, na watu wanazijua na hakuna mtu atakuja kuambia. Hizi utafanyia dua. Hii imekuja this time, hii sasa ni fresh. Wakati kulifanywa dua, hii nayo ikafanywa dua. Na Waiguru akatuambia nikimaliza kazi jikoni ichomwe. Hii nimeona vitu nyingi sana zikihappen. Kuna baadhi ya marafiki zangu wa ndani muwaambia vitu wanaweza wakaelewa. Ndio nakwambia hii, kama kuna kikulacho kiko hapo nguoni mwako, choma hii. Kama unafitiniwa na mfanyikazi mwenzako, hii ukiweka tu hivi ile moshi yake itakuwa nashikiwa huko. Ile kitu anakufanyia ataacha, haezi. Na kama unajua unafanyia mtu kitu mbaya, hii usiweke, itakudhuru. Kwa hiyo unafanyia mtu kitu mbaya. Hii imefanyiwa dua, hii imefanyiwa dua ya kila kitu. Biashara ukichoma, makastoma, Mungu anakupatia makastoma kwa ile dua uliomba. Mwenyezi Mungu si anatuambia tumuombe. Wewe utakaa tu hivi ndee ati Mungu, omba Mungu, bembeleza Mungu. Ni nani kwa hii dunia unaweza ukabembeleza isipokuwa si Mungu? Eh? Kama unaweza ukabembeleza binadamu, je, Mungu mwenye anakupatia pumzi, si ndio unafaa ubembeleze? Bembeleza Mungu, ita Mungu majina mazuri. Eh? Ita Mungu majina yake yote mazuri. Mungu anapenda kubembelezwa. Alafu Mungu ana wivu, Mungu hatakangi kushirikishwa. Mungu anapenda kukuwa yeye kama yeye. Msifie. Eh? Ebu imagine. Kama ukibembeleza binadamu kama mume wako, ukimuita majina mazuri, eh? Anafurahi. Je, muumba wa mbingu na ardhi, na anatuambia tumuite majina mazuri. Anatuambia yani ambia Mungu, we ni Mungu. Na guys, usisahau kuambia Mungu akupatie heaven, jana. Juu zote za dunia zinaisha, lakini kuna mahali tunaenda. Usisahau kuambia Mungu akupatie nyumba huko mbinguni, usiende motoni. Hiyo ndio siri. Mbona mnaanguka? Hiyo ndio siri. Hii nitachoma baadaye, mtaona nikienda jikoni. Sasa nilikuwa nataka, na kuna msichana, kuna mtu sijui ni msichana sijui nani, wameniuliza huko TikTok. Hii kitu nikienda kuanza kuambia hapo TikTok, nitaongea sekunde 3 iishe, mtu akose kunielewa, aanze kusema mimi nafanya shirka. Ndio naambianga watu kujeni YouTube, video mrefu usikize kama unataka. Ha? Uelewe kama utanielewa. Kama kuna mahali nitaenda kinyume, nikosoe, kwani mimi ni nani? Si mimi ni binadamu. So hii iko zinauzwa isili, watu wanatumia, na watu, kuna mtu anatumia kitu kama hii, lakini atakwambia ufaulu na anatumia. Chukua, jisomee dua, ukitaka uende usomewe dua.
Hii ni kama maji venye unaombea maji, kama mafuta venye mnaombewa mafuta. Nasikianga mkisema mafuta ya upako. Ombea. Saa hizi kila kitu ni kuomba. Haki ya Mungu, bila kuomba hauta survive kwa hii dunia. Hautaenda step mbili bila kuanguka. Hii mume wako anaongeza mahaba kama nini. Unajua saa hizi watu wanawake wengi wameolewa na majini na wajui. Ndio maana una hamu na bwana yako. Ndio maana hata ukipushi na mwanaume after miezi unamchukia. Juu uko na jini mume wako. Eh? Unaona sasa ni wa nini ghasia? Na uko na mume wako. Jini. Watu walishaolewa kwa sijui nini. Eh? Watu wako na waume wa mapepo ndio ume zao. Ndio unapata wanawake wengi, hakuna mwanamke anahitaji mwanaume. Kwanza ukiwa na kazi unashindwa mwanaume ni wa aina gani. Juu hata kama una kazi unashindwa mwanaume ni wa aina gani. Si kawaida. Sio kawaida kuchukia mwanaume hivyo. Unachukia mwanaume kwa nini? Kwani kwa nini tuliumbwa jike na ndume? Si ndio tufane? Bora kuwe ni halali. Si kawaida. Ati kukosa feeling si kawaida. Kukaa tu hivi ati unatakanga tu kukua na wanawake wenzako ama wanaume wenzako, sio kawaida. Jiulize, jichunguze, wewe ni mke wa jini ama wewe ni mume wa jini? Vitu mbili. Kuna dalili zenye utakuwa nazo. Ndio hii, choma au mashetani wa kutoke na umfanyiwe rukia. Maombi, fanyweni rukia. So kwa ufupi ndio tumalize hii video juu bado hiyo part nyingine mnajua nitaweka ya kuchoma. Sawa? Hii ndio uchome, kuwa na hii choma. Utajua adui yako ni nani hapo hapo. Hii imefanyiwa dua. Na hata wewe kama mwenyewe utaenda kufanyia dua. Ambia Mungu ile kitu unataka katika hii mmea. Alafu uchome. Wajua ukichoma moshi itaenda na itafukuza zile vitu zimechimbiwa kwa nyumba yako, zimewekwa huko chini ya meza, zitatoka juu ya hiyo moshi, zitatolewa na hiyo moshi, na hiyo moshi iko na maombi. Guys, hii haka na kuna mafuta yake. Kuna mafuta ya hii imetengenezwa, kuna ya kunywa na kuna ya kujipaka. Ukijipaka unakuwa mtoto, ngozi inakuwa ya kitoto. Ni bei ghali sana, natumiwa huku na wadozi. Mnasemanga watajiri wazeekangi, ati wananga stress nini? Kuna pesa ya kununua vitu kama hizi. Hii Kenya inaodoa, hii watu wanaoda kutoka wako Kenya wanaioda hii kutoka Oman, kutoka Uarabuni, hii inaenda Kenya kwa sababu ya biashara hii. Nasikianga mtu anaendanga Dubai kulete vitu. Shikana na watu wanaendanga Dubai, wanajua vitu nyingi sana. Mtu anafanya biashara anajiendeanga vitu Dubai. Mtu anajiendeanga vitu kuna weta wate huku kwa watu wa macho ndogo. Sijui Japan ama ni huko kwa Machingchong. Na wewe hata kuendea Kikomba hauwezi. Stock kwa hapo haiendi. Nguo uko na nzuri za kamera. Watu wanapeleka mago down zinaenda kwa meli kila siku. Wewe hata moja hujawahi nunua. Umefanya kazi miaka ngapi? Mtu anakuja hapo mwaka moja ameshanunua gari. Guys, maombi. Lazima ujishughulishe na kuomba. Ambia Mungu ile kitu nataka. Amka saa 9 usiku, ambia Mungu nataka hii, nataka hii. Na kwa hizo vitu zote ukiomba usisahau kuambia Mungu kuna maisha ya baadaye. Nikifa Mungu nataka kuenda heaven. Kwa hivyo vitendo zako lazima pia zikuwe nzuri. Usifanye biashara usahau Mungu. Kuomba ni lazima. Hivyo tu guys. Lakini nyinyi mkiambiwa kujifukiza mshaanza uchawi. Waislamu ni wachawi. Najifukiza kwa nywele kila mahali, naingiza hivi ndani ya nguo, unajifukiza, mapepo zinatoka. Mume wako akitoka kazini akikupata anaona kiumbe kipya, hata kama uko aje, mahaba yanaongezeka. Na hivyo ndio mnachukuliangwa wanaume.
Unapata tu kakitu kenye kanyangarika kamekuchukulia bwana yako. Kwa maombi tu vitu kama hizi. Mama wako anaenda, profesa mzima anaenda, daktari mzima amesoma, kuna ujuzi, anachukuliwa na kitu yenye haikuenda hata shule, hata ijui chochote, na hivyo ndio anaenda. Wewe mama uko na madigiri, uko na kila kitu, na wewe ni mrembo, hata tabia uko nayo nzuri guys, lakini unashindwa tu na kuomba. Umeshaekwa mapepo. Mume wako akikuona hivi anaona ni kama ameona gorila. Umesharogwa, maana uchawi upo. Alafu hujui kuomba, hauombangi, uamki saa 9 usiku kulilia Mwenyezi Mungu. Wakati wachawi wanakuroga, unajua saa 9 ndio wao wachawi wanaamkanga wanaroga. Hata mwizi akitaka kuiba anakuja hiyo masaa 9 ya usiku wakati umelala kabisa. Hiyo ndio time amka. Mungu ako hapa tu. Ambia Mungu ile tunataka, ambia Mungu aprotect hiyo duka yako. Ambia Mungu. Na unajua ukichoma hii kitu harufu ishangi. Ishangi. Choma, ndio chome. Choma. Hata wakisema wewe ni mchawi, choma, wewe si mchawi. Choma, wataongea alafu watanyamaza. Kwa sababu ni maombi. Wenyewe watanyamaza guys. Tamba inataka nini sasa? Watanyamaza wenyewe. Eka kwa maji. Oga. Oga siku 7 na hii kiomba Mwenyezi Mungu ile baraka ametia hapa. Wanga ni gamu na ukichoma inatoa, mtaona nitachoma. Nitachoma kule jikoni. Video itakuwa refu lakini nitairewind kidogo sijui. Hii adui yako atakupata. Kulacho utakijua hiyo siku. Na wenye zimeanguka nyingi sasa hizi. Kamoja hivi kwa mfuko utembee nako. Si ushaomba, si maombi iko hapo. Hakuna jini atakukaribia. Kila kitu ni maombi. Unasikianga si juu juu ni maombi. Huyo mwanamke alikuwa amefanya maombi mpaka akafaulu. Unasikia anasema sio juu juu ni maombi. Maombi inafanya kazi. Inafanya, ina work. Na guys, hizi sala za usiku hiyo masaa nimewaambia itakuja kufanya vitu nzuri sana kwa maisha yako. So guys, wacheni tufikie hapo. Inshallah, siku njema. So guys, ndio hii bukhur na ndio hizi zote zenye nimewaambia tuko nazo huku jikoni. Si unaona? Si unaona niko nazo? Tuko nazo hizi ni za jikoni. Huku nimeziweka. Hizi unajifukiza vizuri, unajifukiza mpaka nywele. Ukienda kazini unajifukiza. Mume wako akiwa karibu unajifukiza. Mume wako pia akiwa unamfukiza. Hivi ndio inachomangwa. Hii ndio nilikuwa naambia inaitwa faham, bukhur. Unaweza weka huko chini ya katikati ya miguu ukajifukiza. Ukachukua kinguo ukajifukiza vizuri. Na kwa ulikuwa umeweka maombi, umeshaomba. Hizi ni vitu zimefanyiwa dua. Kwa hivyo kama hapa karibu na wewe kuna kikulacho kinaangamia saa hiyo saa hiyo. Hapa hakuna jini anaweza karibia ama mtu ako na mambo zake mbaya. Hakuna.
Hii. Na nitanukia vizuri. Inakuanga na mafuta. Niwaambie kuna mafuta yake. Na ni dawa pia.